Na siku ya leo, nini hasa ambacho mwalimu alizungumza naye kabla na baada ya mchezo?
Mwalimu kila siku anatuhimiza kuendelea na mwendelezo mzuri kwa sababu anajua kwa kipindi tulichopitia sio kizuri. Kwa hiyo yeye ana imani na sisi na sisi tuna imani na yeye. Kwa hiyo naamini wachezaji sasa hivi wanajitoa, kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha tunajitoa kila mchezo.
Kuna kitu kilipungua katika klabu ya Young Africans, kuiona kufunga goli mbili kwenda juu na kuruhusu ilikuwa moja kati ya changamoto katika michezo iliyopita. Huu ni mchezo wa kwanza Yanga anaumaliza bila kuruhusu goli. Binafsi nini hasa ambacho wachezaji hususan nyinyi mabeki mnazungumza na kimesaidia katika mchezo wa leo kutokuruhusu goli lolote?
Na nadhani ni kuongeza umakini na hususan katika ulinzi. Kwa tumeliona hili na tumekuwa tukiongeza umakini kila wakati na kukumbushana. Kwa hiyo tupo na mwendelezo huo na pia tunaendelea kuhakikisha tunapata clean sheet kila mchezo.
Bacca, kocha alizungumza na nini?
Tukiwataja wachezaji ambao
Kocha alizungumza nini na wewe leo hii kiasi cha kwenda kufunga mabao hayo mawili ambayo yamesababisha mpaka kupata mchezaji bora katika mchezo huu?
Yeye kuwa na imani na mimi kwenye mipira set piece ananiambia wewe nenda. Kwa hiyo mimi naenda, lakini mimi mwenyewe nina imani hiyo kwamba chochote kinaweza kutokea. Ndio kama leo Mungu ajalia kupata magoli mawili.
Ndoto ya ufungaji bora bado ipo?
Hiyo mimi kila mchezo na plani yake. Kwa hiyo mimi kila mchezo kuhakikisha napata kwanza napata matokeo, lakini jingine kwa kutengeneza mazingira mazuri kuhakikisha napata kufunga. Kwa hiyo iko hivyo.
Asante sana.
Shukrani sana.